Habari ya muda huu tena, na my name is Ezekia Chavala, nakukaribisha katika kipindi chetu cha muziki cha siku ya leo. Na leo tunaenda kufanya ufunguo wa G major. This is G major. Naenda kukuchambulia namba kuanzia namba 6, namba 7, namba 5, namba 4, namba 3, zote hizo naenda kukuchambulia, lakini nitatengeneza melody ambayo itakuwa rafiki, na tunaenda kufocus sana. Tunaenda kufocus sana kutumia nyuzi tatu kuzunguka katika mfumo wa ufunguo wa G. Angalia. Kuna kitu nataka tukifanya hapa. Okay? Nikitumia pika yangu, okay? Naweza kufanya hivyo. Usijali, nitakuchambulia zote hizi. Nitakuchambulia zote hizi. Target yangu kubwa nataka tucheze open chords kwenye ufunguo wa G. Ninapozungumzia open chords namaanisha kwamba kodi ambayo unaweza ukapiga lakini kuna baadhi ya string ukaziacha open lakini bado zikawa zinasikika vizuri kwenye key husika. Ndicho ambacho tunakifanya hapa. Sasa na tuanzie hapa. Mzunguko wetu ulikuwa ni G, alafu G dominant 7, alafu tutaenda kwenye C, C, alafu tumeadd note ya 5 pale, ndio inasikika imeadd 5. Kwa lugha ya kimuziki tunaita power chord. Power chord ni chord yote ambayo unapiga kuanzia noti ya kwanza na ya tano ukawa unazichanganya kwa pamoja. Hizo noti mbili, ya kwanza na ya tano, zikiwa zinasikika sana kwenye hiyo chord inaitwa power chord. Sasa natumia power chord kwenye haka kama mzunguko. Kwa naanza G major ambayo ni hii. Angalia, nakamata uzi wangu kidole namba 2, kidole namba 2 uzi namba 6, kidole hiki hapa namba 1 uzi namba 5, halafu kidole hiki hapa namba 4 kinakamata uzi namba 2. Kwa kodi yako hizi zingine zote unaziacha free, lakini unazipiga. Inakuwa namna ile. Sasa hii tunasema tunatengeneza G major, lakini tunataka tuitengenezee power chord. Baada ya hapo unaenda unapiga dominant 7 ambayo ni hii hapa. Kidole chako namba 1 kinakamata uzi huu hapa, huu hapa uzi namba 5, kidole namba 2 kinakamata uzi namba 4 kwenye chumba hiki, na kidole namba 3 kinakamata uzi namba 2 namna ile. Kwa hiyo na kodi inakuwa hivi. Unasikia inavyosikika eh? Kwa hiyo G major, alafu nakamata hii dominant 7, alafu naenda C, alafu naenda yes this one. Alafu narudi G, alafu namaliza D suspended 2. D suspended 2 hii hapa. Hii hapa ni D. D suspended 2 ni uzi, kidole namba 2 kinakamata uzi namba, kidole namba 1 kinakamata uzi wa pili, na kidole namba 2 kinakamata uzi namba 2 pale. Namba 1 kinakamata uzi wa 3 kwenye chumba cha A, na hiki namba 2 kinakamata uzi wa pili kwenye hiki chumba pale cha D. Yes. Sasa melodi yako itakuwa hivi. Hey, nafsi yangu msifu Bwana, msifu Bwana. Hey, nafsi yangu msifu Bwana, msifu Bwana. Hey, nafsi yangu msifu Bwana, msifu Bwana. Okay. Sasa unaweza ukapiga hivyo afu ukaamua kutembea kwenye tonic sofa nyingine, ukaanzia kwenye namba 6 ambayo ni hii hapa. So ukatoka ukaanzia kwenye namba 6 ambayo ni hii hapa. This is 6. Kidole chako namba 1 kinakamata uzi wa Oh, huu ni uzi wa tano, alafu kidole chako namba 3 kinakamata uzi wa pili. Unacheza na hizi nyuzi mbili tu, these two strings hapa na pale. Simple like that. Kwa hiyo inakuwa namba 6 hiyo, alafu kwa hiyo 6 7 alafu 4 A minor, alafu 1, alafu namaliza 5. Kumbuka haya manyuzi mengine yote nayachia wazi tu, lakini nayapiga, lakini bado yanaleta maana kwenye muziki wangu, eh? You see? Nafsi yangu sifu Bwana, sifu Bwana. Nafsi yangu Is 5, lakini unaweza ukaifanya kama 7 pia hapo hapo. Nyuzi mbili tu.